Ukiota ndoto hizi tisa, tambua Mungu anakuonyesha mipango ya adui zako. Kwa siku ya leo tutakwenda kuziangalia ndoto tisa ambazo ukiziota basi unatakiwa utambue ya kuwa Mungu anakuonyesha mipango ya adui zako. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao tumezungukwa na maadui mbalimbali. Hivyo maadui hao wanaweza wakawa wanapanga mipango mbalimbali kwa lengo la kukuangamiza. Lakini pia Mungu hutumia ndoto kutufunulia vitu ambavyo wao wanavipanga. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu 33 na mstari wa 14 hadi wa 15 imeandikwa, nukuu, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Tunaona ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu huitumia kuzungumza na watu wake. Mungu anaweza akatumia njia ya ndoto kuzungumza na wewe. Mungu anaweza akakufichulia mipango au mikakati ya adui zako kwa njia ya ndoto kwa lengo la kukutahadharisha au kukuweka katika nafasi nzuri. Lakini pia Mungu anaweza kukuonyesha kwa lengo la kukuepusha na mitego yote ya giza. Kwa leo tutaziangalia ndoto tisa, lakini kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaziangalie ndoto tisa ambazo ukiziota unatakiwa utambue Mungu anakuonyesha mipango ya adui zako. Ndoto namba 1: kuwaona watu ndotoni wakiwa wamejificha huku wakikuangalia. Ndoto hii huashiria maadui wanafuatilia maisha yako, lakini pia ndoto hii huashiria maadui wanakusanya taarifa ili waweze kukushambulia. Ukiona ndotoni ukajiona ndotoni ulikuwa unatembea na ghafla ukaanza kuwaona watu wamejificha huku wakiwa wanakutazama, ndoto hii huashiria kuwa maadui wanakusanya taarifa ili waweze kukushambulia. Ni muhimu sana ukaanza kuomba, lakini pia ili ujue tafsiri pia ndoto hii unatakiwa uangalie ni kitu gani kilichotokea. Je, baada ya ndoto uliamka ukawa huna amani au ilikuwaje? Ni muhimu wa kuzingatia vitu vya namna hiyo. Lakini ndoto namba 2, kumuona nyoka chini ya kitanda chako. Ukajiona ndotoni labda ulikuwa umelala, lakini ghafla ukamwona nyoka kwenye kitanda. Ndoto hii huashiria usaliti kutoka kwa mtu wa karibu sana. Inaweza ikawa katika nyumba yako au inaweza ikawa mtu wa karibu sana na wewe. Kwa hiyo ukimwona nyoka, ndoto hii huwa inaashiria adui wa karibu amejificha maishani mwako, anajifanya kuwa rafiki lakini anakushambulia. Kwa hiyo jambo la msingi baada ya kuota ndoto hii, omba kujitenga na kila adui kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukimwona nyoka chini ya kitanda chako, ukajiona labda ukamwona nyoka yupo chini ya kitanda, ndoto hii huashiria usaliti kutoka kwa mtu wa karibu sana. Inaweza ikawa katika nyumba yako au inaweza ikawa mtu wa karibu sana na wewe. Kwa hiyo unatakiwa baada ya kuota ndoto hii upate muda wa kuomba. Lakini pia ndoto namba 3, kumuona mtu ndotoni amekuziba macho yako au mdomo wako. Ukajiona ndotoni mtu amekuziba mdomo wako au macho yako, ndoto hii huashiria adui anajaribu kunyamazisha sauti yako. Lakini pia ndoto hii huashiria adui anajaribu kupofusha ufahamu wako wa kiroho. Lakini pia ndoto hii inaweza kuashiria adui amepanga njama ya kukandamiza ushawishi wako, sauti yako au maono yako. Kwa baada ya kuota ndoto hii, anza kumwomba Mungu sauti yako irejeshwe na macho yako yafunguliwe. Ni muhimu sana baada ya kuota ndoto hii upate muda wa kuomba. Lakini ndoto namba 4, kujiona ndotoni umevamiwa na kuibiwa vitu vyako vya thamani au nyaraka zako zote. Ukajiona ndotoni labda umevamiwa na majambazi au ukajiona ukaona labda ulikuwa uko ndani, ghafla nyumba yako kuona imevamiwa na ukawa umeingiliwa, majambazi wakawa wameingia ndani wakaanza kuiba vitu vya thamani, wakaanza kubeba nyaraka zote. Basi ukiota ndoto hii unatakiwa utambue ndoto hii huashiria maadui wanajaribu kuharibu hatima ya maisha yako. Lakini pia ndoto hii huashiria kuna jambo utalipoteza kwenye maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini baada ya kuota ndoto hii. Ukiota umevamiwa na baada ya kuvamiwa ukaona wale wezi wameiba vitu, wameiba nyaraka za msingi, wameiba vitu vyako vya msingi, au umepoteza, umeibiwa kitu, au labda uliona umekabwa, umekuja ukanyongwa afu ukanyang'anywa vitu vyako vya msingi. Kwa hiyo ndoto hii huashiria maadui wanajaribu kuharibu hatima maisha yako. Lakini pia ndoto hii huashiria kuna jambo utalipoteza. Kwa hiyo baada ya kuota ndoto hii ni muhimu sana ukaanza kuomba, ukaanza kukataa kila roho ya kukataa roho ya kupoteza kitu chochote kwenye maisha yako. Kataa kila aina ya uvamizi kwenye maisha yako. Kataa kila aina ya uvamizi kwenye mahusiano, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye jambo lolote unalolifanya. Kataa roho ya uvamizi, kataa roho ya kupoteza vitu. Lakini ndoto namba 5, kujiona ndotoni unakimbizwa na watu au wanyama au vitu usivyovifahamu. Ukijiona ndotoni unakimbizwa na watu au unakimbizwa na wanyama mbalimbali, inaweza kuwa ni simba au chui na kadhalika. Ndoto hii huashiria shambulizi la kiroho. Kwa hiyo unatakiwa baada ya kuota ndoto hii unatakiwa upate muda wa kuomba. Kataa kila aina ya shambulizi la kiroho lililotumwa kwenye maisha yako, kwa sababu usipoomba basi shambulizi hilo litakupata. Lakini ndoto namba 6, kumuona mtu ndotoni anajifanya kama anakupenda na ghafla mtu huyo anaanza kukushambulia. Anakuwa labda anakushambulia, anakuchoma kwa kisu, au unamuona ni mtu ambaye ulikuwa unamfahamu na au unamuona unajiona uko ndotoni na mtu yamkini unaweza kuwa unamfahamu au humfahamu, lakini upo naye, lakini ghafla mtu huyo anakuwa anatabasamu, ghafla ukitaka kugeuka unashangaa ghafla yule mtu yule anageuka na kuanza kukushambulia. Ndoto hii huashiria usaliti. Lakini pia ndoto hii huashiria kuna mtu wa karibu anayekuwazia mabaya. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa makini sana. Ukiota ndoto namna hiyo ukaona labda mtu alikuwa anafurahia, alikuwa mko vizuri, unamuona mnaongea vizuri, ghafla mtu yule akabadilika, akaanza kukushambulia, akaanza kukuchoma kwa visu au akaanza kupiga. Ndoto hii huashiria kuna mtu wa karibu anayekuwazia mabaya. Kwa hiyo ni muhimu sana ukapata muda wa kuanza kuomba. Kataa kila, anza kujitenga na kila mtu ambaye, anza kujitenga na kila mawazo mabaya, kila mipango ambayo inapangwa, mipango ya giza, mipango haribifu, anza kujitenga katika jina la Yesu. Lakini pia ndoto namba 7, kujiona kwenye ndoto unapigana na kundi la watu wengi. Yaani ukijiona ndotoni unapigana na kundi la watu wengi, ndoto hii huashiria uko katika msimu wa vita, lakini pia ndoto hii huashiria maadui zako wamepanga kukushambulia. Kwa ukiota ndoto ya namna hii, unatakiwa utambue ya kuwa maadui zako wamepanga kukushambulia. Lakini ndoto namba 8, kujiona ndotoni umefungwa katika gereza au ukajiona unatumbukia shimoni. Ukijiona ndotoni umefungwa katika gereza, huko ndani ya gereza na umefungwa, ndoto hii huashiria maadui wanapanga kukuchelewesha au pia, lakini pia ndoto hii inaweza kuashiria shambulizi la kiroho. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 35 na mstari wa 7, imesema ukijiona ndotoni umefungwa katika gereza au ukijiona ndotoni unatumbukia shimoni, ndoto hii huashiria shambulizi la kiroho. Ni muhimu sana ukaanza kuomba. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 35 na mstari wa 7 imeandikwa, maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Kwa hiyo ukijiona ndotoni unatumbukia kwenye shimo, ndoto hii huashiria ni shambulizi la kiroho. Lakini pia ndoto namba 9, kuona utando wa buibui. Ukiona utando wa buibui, ndoto hii huashiria mitego ya giza yenye lengo la kukuchelewesha. Ndoto hii huashiria mitego ya giza yenye lengo la kukuchelewesha. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho nimejifunza. Zipo ndoto nyingi sana, lakini leo nimeona nikupe ndoto hizi 9. Ili uendelee kujifunza zaidi. Kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.